Kwa mamlaka ya jina la Yesu naomba leo nizungumze na wewe juu ya maono ya huduma hii ya Redeemed Gospel Church New Jerusalem Kibumbe Kiwira Tukuyu. Wakati nilipokuwa napata msukumo wa kuanza huduma hii, wengi walinishauri, watumishi wengi walinishauri, wachungaji walinishauri, lakini nikawaambia iko mipango ya kanisa kama dhehebu ya kuanza huduma eneo la Ikuti karibu na chuo cha Musti. Wakasema huduma yako inahitajika. Nikawaambia hapana, sitaki kusikia sana sauti za wanadamu, isipokuwa kama kutakuwa na uthibitisho wa Mungu mwenyewe. Nilikutana na mchungaji mmoja kwa mara ya mwisho, nakumbuka ni askofu pia anaitwa Ndekenya wa kanisa la Calvary. Katika makongamano ya dhehebu yake akaniambia, unasubiri nini kuanza huduma Kiwira? Nikamwambia hapana, mpango wa dhehebu ni kuanza Ikuti, lakini pia wakati wa Bwana ukifika nitafanya. Akatamka neno gumu kidogo, akasema ninaomba uanze huduma Kiwira kwa sababu kuna watu wanahitaji huduma yako. Of course nalimwambia ya Mungu akiruhusu nitaanza. Akasema ni vizuri ukaenda kuanza huduma, na sikushauri uanze dhehebu yangu, anza dhehebu yako hilo hilo, lakini uanze huduma Kiwira. Nikamwambia napokea baba. Nikatoka kwenye makongamano huko Mbeya vijijini. Nalipofika kituo changu cha kazi, nakumbuka nikiwa kwenye kituo changu cha kazi ndipo naliposikia msukumo, nenda katafute sehemu ya kuabudia. Na hiyo sauti ilikuja kwa kasi, nikakosa kushindana nayo, nikashindwa. Ndipo nikawasha pikipiki, nikaenda nyumbani, nikamwambia mke wangu nimesukumwa kutafuta sehemu ya kuanza huduma, naye akasema Mungu akutangulie. Nilipoondoka nikasema kwa sababu eneo la Newland karibu na Kibumbe hakuna makanisa mengi, maana wakati mwingine akili inatusukuma kuanza sehemu ambayo sio vizuri kuleta ugomvi na makanisa jirani. Kwa hiyo nikakwenda Newland. Nilipokwenda nikaingia nyumba ya kwanza ambayo Mungu alinisukuma, nikakutana na mama mmoja ambaye ni Mama Shangwa. Nilikutana naye miaka mingi wakati nimetoka kuokoka, sina muda mrefu, nilikuwa nafanya huduma ya kumwombea ndugu yake aliyekuwa anaitwa Enea, eneo la Kalobe. Aliponiona akasema, wewe nakufahamu ni mtumishi wa Mungu, umekuja kufanya nini huko? Ndipo nilipomwambia basi ni wakati wa Bwana kukutana na wewe, kwa kuwa Mungu amenisukuma nitafute sehemu ya kuabudia. Yule mama akasema Mungu akutangulie. Nikamwambia sasa, kwa kuwa Mungu amenikutanisha na mtu ambaye nalikutana naye nikiwa nafanya huduma kwa mtoto wake ya maombezi, na yeye kipindi hicho alikuwa anaishi Suma eneo ya Mwakaleli, lakini Mungu amemruhusu ahame na kuja katika maeneo ya Kiwira, na mimi nikiwa naenda kuanza huduma, Mungu ananikutanisha naye kwenye nyumba ya kwanza kuingia. Nikajua huu ni mpango halisi wa Mungu. Nilirudi nyumbani kwa sababu nilitiwa hofu. Kwa nini Mungu ameruhusu niingie kwenye nyumba ya kwanza ambayo Mungu alinitambulisha kwa huyu mama nikiwa nafanya huduma ya maombezi na mtoto wake kwa mara ya kwanza eneo la Kalobe, na ananikutanisha naye katika eneo la Kiwira. Nilipoenda siku ya kwanza, nilipoomba ushauri wa mchungaji. Yupo mchungaji maeneo ya Igogwe ambaye ni mchungaji wa kanisa la Redeemed Gospel Church ambalo pia nimeanza huduma hapa. Akaniambia elekea eneo la zahanati ya Kibumbe, maana kule hakuna makanisa mengi. Kwao nikafuata ushauri, lakini nikiwa kule nikasikia msukumo unasema nenda Newland, nenda Newland, nenda eneo likoanza. Nilipokuwa nimezunguka kidogo kwa kufuata ushauri wa mchungaji, baadaye nilipokosa kabisa na ninasikia msukumo, nikakimbia nikaenda Newland. Nikaingia nyumba ya pili.
ambayo ni ya pili sasa, ilikuwa ya kwanza kwa siku hiyo. Nikakutana na watu ambao wengine ni walevi, nikawaambia Mungu amenituma, na aliponituma kwa ajili ya kuanza huduma hakuniambia kwamba niwashirikishe watu wa Mungu tu. Kwa hiyo hata ninyi mnatakiwa mjue kwamba Mungu amenituma kwenu ili nianze huduma ya Mungu. Wale watu walinielekeza kwa balozi, wakaniambia balozi yuko kilabuni, lakini kama unahitaji sehemu ya kuabudia, tunaomba uende hapo hapo kilabuni ukaongee naye. Tunajua saizi atakuwa hajalewa sana. Kwa hiyo nilipokuwa naondoka kuelekea kwa balozi, nikakutana tena na yule mama niliyekutana naye siku ya kwanza, akiwa anaongea anapiga simu, na baadaye aliponiona akakata simu akasema, mtumishi, unataka kuonana na nani? Nikamwambia nataka kuonana na balozi kwa sababu bado nahitaji sehemu ya kuabudia. Akasema hapana, huyo balozi ambaye una shida naye hayuko hapa kwenye kilabu, twende nikakuonyeshe nyumbani kwake, saizi atakuwa nyumbani kwake namfahamu. Akanipeleka kwa balozi ambaye ni tofauti na huyo niliyeelekezwa. Lakini bahati mbaya, kumbe pale ninapoenda kuna mtu ambaye nilikutana naye kwenye nyumba ya kwanza, ndiye mwenye mji huo. Na nilipomkuta mke wake nikamwambia hili ni kusudi la Mungu, hii ni nyumba ya tatu na Mungu ni utatu. Kwa hiyo kuingia kwenu ninaamini hii nyumba inatakiwa ninapotoka hapa ninakoelekea, mapenzi ya Mungu yatimie na nipate sehemu ya kuabudia. Nikiwa niko kuongea, yule niliyekutana naye pia akawa nafika, akasema hapa ndio nyumbani kwangu na mimi ni balozi. Lakini sehemu ya kwanza hakujitambulisha kama balozi. Nikamwambia mara ya kwanza hukuniambia kama balozi, na Mungu ameruhusu nifike kwenye nyumba yako. Kusudi la Mungu linaenda kutimia. Ninaomba nikwambie, ninaomba unielekeze sasa. Nahitaji kukutana na mtu ambaye atafanyika ni jibu kwa ajili ya eneo la kuabudia. Aliponielekeza kwenye nyumba ya mtu mmoja, nikakwenda. Nilipozungumza naye akaniambia mimi ni mchungaji na nilikuwa nafanya huduma kwenye nyumba moja ambayo nilikuwa nimekodi, lakini naamini ni wakati wa Bwana kwa sababu leo ndio nilikuwa nakabidhi hiyo nyumba na wewe umekutana na mimi. Kwa hiyo ni wakati halisi wa wewe kuanza huduma kwenye ile eneo ambalo nilikuwa nimeanza huduma. Nikamtukuza Mungu na nikamshangaa Mungu. Tukiwa tuko kuongea naye, akatokea mhusika mwenyewe wa nyumba ambaye anaitwa Joshua, akatokea mara moja. Alipotokea akasema, sielewi, nimepata msukumo wa kuonana na wewe. Yule mtu mchungaji akasema, kuna mtumishi huyu anataka kuanza huduma kwenye nyumba yako, basi ni kusudi la Mungu ili litimie. Tulipozungumza kwa muda mfupi, akasema ruksa kuanza huduma. Nikawa naondoka kwa sababu ilikuwa ni muda karibu wa saa 1 kuelekea saa 2 usiku. Nikawa narudi nyumbani. Kwa hiyo katika mazingira hayo, katika kila hatua kulikuwa na udhihirisho wa Mungu. Jumapili iliyofuata tukaanza huduma kwenye hiyo nyumba, na sasa tuna mwaka mmoja na miezi kadhaa. Tunaamini ni wakati wa Bwana katika miji ya Kiwira, kwa kuwa Mungu ameruhusu nianze huduma hii. Nalipata ushauri wa wanadamu, lakini pia nakapata msukumo kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo ninaamini ni wakati wa Bwana. Kwa muda mfupi huu tumefanya huduma. Kuna watu ambao Mungu anaendelea kuwafungua na wengi wamefunguliwa. Wengine wako Kadenge Mang'ula Morogoro, wengine wako Ubungo Dar es Salaam, wengine wako Tegeta Dar es Salaam, na wengine wamekuja kuleta ushuhuda. Huyo wa Tegeta Dar es Salaam ambaye nafanya maombi kwa ajili ya mtoto wake aliyekuwa kichaa, pia alikuwa hawezi kuongea. Amesafiri na amekuja, amefika nyumbani, amenitafuta, akamtukuza Mungu, akasema sina cha kukulipa. Nikamwambia hapana, tumshukuru Mungu kwa sababu anayeponya ni Mungu. Ni kweli tumeanza huduma Kiwira, lakini Mungu ameendelea kutuunganisha na watu mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini ni wakati wa Bwana. Kuanzia Kiwira ambako tumejenga madhabahu, Mungu ataongea na watu sehemu mbalimbali. Ataongea na wale ambao Mungu atatukutanisha nao kupitia kwa watu wachache ambao wanaelewa kusudi la Mungu na mpango wa Mungu ambao uko ndani yetu. Wanatuunganisha na watu mbalimbali, na tunaamini hao watu ambao wataamini na watakuja ili wakutane na Mungu, Mungu atakutana nao. Libarikiwe jina la Bwana kwa ajili ya hawa wachache ambao Mungu anatukutanisha nao, na kupitia hawa Mungu anawafikia watu mbalimbali. Kwa hiyo ninaamini kwamba maono ambayo Mungu ameweka ndani yetu Tumeanza katika eneo la Kiwira, na kwa kuwa ni kusudi la Mungu, na Mungu hapendi mwanadamu apotee katika dhambi, na Mungu hapendi, hafurahishwi na watu wanaofanya mambo ya ajabu. Mungu atatupa hekima, atatupa maarifa yake, karama zake zitakuja ndani yetu, kwa kuwa Roho Mtakatifu uko ndani yetu ili kukutana nao. Hao watu watalisaidia taifa, hao watu watasaidia familia zao, hao watu watasaidia koo zao, hao watu watakuwa ni very productive, kwa sababu tunaamini ni wakati wa Bwana, ni mapenzi ya Mungu tu yatakwenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Ninashukuru nimekwambia haya ili uweze kuelewa kwamba huu ni wakati wa Bwana kwa jina la Yesu. Amen.